Nyingi za kero za wananchi wetu kwenye viganja vyetu vya mikono. Yaani tunataka sisi tukikaa hapa, lakini tuwe tuna taarifa za kero nyingi za wananchi wetu huko, ili sasa tunapokwenda kufanya mikutano kama hii kule, tunakwenda kutoa majibu ya zile kero, au tunaweza kupokea pia kero mpya. Yaani kuna programu ambayo tutaitengeneza hapa kwetu ya kupokea kero mbalimbali kwa njia ya message. Yaani tutatoa, kuna namba ambayo mwananchi hata kijijini kule ana kitochi chake simu, anaandika ujumbe wake wa kero yake. Sisi tutazipokea kero zote, zile ambazo zinatakiwa kuzijibu tutazijibu, zile ambazo zinaanzia huko huko kwa mtendaji halisi tutakurudishia, uanze nazo utupe majibu. Hivi tukija mfano katika mikutano, sisi tutakuja kutoa majibu ya zile kero ambazo tumezipokea. Kwa hiyo huo mfumo kutakuwepo na mtu kabisa kazi yake atakuwa anapokea changamoto zote za kila kijiji, na hiyo linki, hizo namba za kutuma message tutatoa. Kila mtu ataandika kero yake, kama ni mwananchi, mimi nina kero hii, nina kero hii, nina kero hii. Hizo kero tutazipokea sisi kwenye dashboard yetu, tutazichanganua hizi kero za huku za kijiji cha wapi cha Itete, hizi kero ni za Malinyidc, hizi kero ni za nini Ihowanja au Ihohelanga. Then sasa tunapokuja sisi hizo tunakuja kutoa majibu yake. Kwa hiyo huo mfumo tutaufanya ili kupunguza kidogo, yani unajua ukishajua, ukishapata changamoto unazo,